We mpuzi, hiyo simu nilokuambia uninunulia macho matatu iko wapi?
Ninayo mpenzi wangu. Wewe unajua mimi ni jukumu langu kutimiza unachokitaka. Takupa lakini
Lakini nini? Nimekwambia nataka simu yangu macho haya matatu. Haiwezekani mashoga zangu wote wana simu ya macho matatu, mimi tu nakubembeleza kila siku unipe unipi. Nataka simu baba, nataka simu macho matatu. Mimi sio wazi yangu kutumia viswaswadu sijui hivi nini, alafu mashoga zangu wote wana simu kubwa, sitaki. Nataka macho matatu.
Ina maana kila anachofanya rafiki zako na mimi nataka nikufanyie.
Nipe simu bwana, mbona maneno mengi?
Sasa mapenzi vita. Mimi si nimekwambia ninayo nakupa hii hapa. Mapenzi haya mapenzi gani? Si hapa simu nimekwambia.
Nipe bwana. Yenyewe hii kweli?
Mimi sipendi bwana unachonifanyia hivyo.
Ah, kumbe inawaka.
Anyway, tuachane na mambo ya simu. Vipi kuhusiana na penzi langu? Maana ulisema nikikupatia simu ya macho matatu utanipa penzi. So, vipi kuhusu mimi?
Kwa hichi kidude chako, hichi kiused. Wanaume wengine bwana. Hivi mimi ulinikuta used? Yaani mimi hichi kisimu naweza hata nikaenda Kariakoo nikakipata hata kwa 30,000. Wewe unaona kitu cha ajabu eti macho matatu. Wenzako wanaunga magari huko wanaunga majumba. We hiki. Huyu mwanaume mbona wahovyo kiasi hiki jamani? Sijawahi kupata mwanaume kama wewe, lakini wewe naona wewe limbukeni kabisa. Yaani hiki unaweza ukajisifia kabisa, nataka penzi langu kwa hiki macho matatu. Mwanaume ovyo kweli wewe.
Hivyo mwanamke, mbona uridhiki? Mimi najinyima kila kitu ili mradi wewe upate. Wewe unataka kila kinachoingia mtandaoni, kila wanachopata wenzio na wewe uwe nacho. Wewe unajua simu mimi nimejinyima kiasi gani ili upate? Unajua nimejinyima nini wewe upate?
Hayo mimi hayanihusu.
Hemu ridhika kwa kidogo unachokipata. Kuna wengine wako huko hawajapata hata hicho ambacho wewe unakikandia leo hii. Maisha gani haya tunaishi mimi na wewe? Acha tamaa. Wewe hata siku moja hujawahi kunishauri tununue kiwanja tufanye jambo la maana. Wewe kila linalo trend mtandaoni unataka uwe nalo. Mimi nafanya kazi gani? Nafanya kazi gani? Acha hizo tabia bwana. Unakuwa kama mwanamke wa mitandaoni bwana.
Lakini kumbuka uliponitoa mimi. Unajua uliponitoa, mimi sikutaka ya mahusiano yenyewe. Ila wewe mwenyewe ndio umeniforce. Naomba ninachokitaka hutaki kunipa. Ha!
Sasa wewe unajua hiyo thamani ya hiyo simu?
Si used hapa.
Sawa used, unajua thamani ya hiyo simu?
30,000.
Mbona uridhiki wewe mwanamke? Mimi maisha haya kama utaendelea mimi sitaweza, nakwambia. Maana unakuwa kama una tofauti na una kila kitu tunachonipa unaniuzia. Wewe umekuwa ni mwanamke wa barabarani? Umekuwa mwanamke wa barabarani?
Kwa mimi unanifananisha na wanawake wa barabarani, sio? Kwa mimi nimekuwa malaya, si ndio? Yaani mimi kosa langu kuomba hichi kisimu tu kidogo naanza kunishushia hadhi kiasi hicho. Kweli? Kweli? Ama mapenzi gani haya? Hivi yani mimi kukuomba kitu kidogo tu una mapovu yanakutoka. Mimi ningekwambia unijengee ungenijengea mimi? Ningetaka gari labda la thamani huko ungeninunulia? Jamani, ama mapenzi gani? Sasa kuanzia leo mimi na wewe basi. Na ukiiona hii sura uone kama umeona kituo cha polisi. Ukipita huku mimi nipite huku. Sina muda mchafu mimi.
Asante sana kwa matusi yako. Mengi mazuri tumepitia lakini umeona hayafai na kunidharau. Kwa hicho hicho kidogo ambacho nakupatia wengine wanakosa, leo hii unanitukana. Nashukuru. Nipatie iko kidogo changu ulichokidharau na ufate maisha yako. Nipatie simu yangu.
Hapana baby bwana, mimi nilikuwa nakutania tu. Si unajua napenda matani. Wewe mwenyewe umenizoesha hivyo. Sio hivyo bwana baby, mimi naipenda hii simu mwenyewe nilikuwa namnayo hatari. Sema tu leo nikajua sikukuu ya wajinga. Kweli mimi kabisa baby, mimi nisipende macho matatu wakati nilikuwa nalala na hiyo macho matatu. Leo nimeipata nisiipende. Hamna bwana baby, usifanye hivyo.
Laya. Wewe unadhani kila mtu mjinga? Mimi nakujua vizuri. Sikukuu ya wajinga ni tarehe 1 mwezi wa 4. Unadhani na mimi ni mjinga kama wewe? Sasa basi, nikwambie vizuri, mimi nakufahamu A up to Z. Na nilijitahidi kukuvumilia kuona labda utabadilika, lakini huridhiki, huthaminiki. Nilijitahidi kufanya kila niwezalo ili mradi uweze kuniheshimu na kunithamini, lakini ukaniona bado mpuuzi, right? Thank you. Thank you. Sasa basi nakwambia, utahangaika kaskazini kusini, hautakuja kuniona tena.
Hapana baby, usiseme hivyo. Kumbuka mimi bado nakupenda mpenzi wangu. Hivi vitu vidogo visitugombanishe. Tuna mengi ya kufanya mbeleni. Kumbuka tulipotoka mpenzi wangu. Mimi kama hii simu mimi naweza nikakupa. Ila sasa ili turudi vile vile kama zamani. Tusigombane kwa ajili ya simu mpenzi wangu. Kumbuka tuna vitu vingi sana.
Mwongo mkubwa wewe, mchawi karaba wewe. Laiti maneno haya matamu ungekuwa unazungumza kipindi bado hatujamaliza mahusiano yetu, basi tungekuwa labda tushafanya mengi sana mazuri, tushajenga mengi sana mengi na tumefanya mengi.
Lakini unakumbuka shuka tayari ukishakucha. Mimi na wewe basi. Umesema uko tayari kunirudishia simu? Nipe simu yangu.
Baby.
Nipe simu yangu.
Baby, lakini simu si uko ushanipa jamani.
Si unaona? Kumbe bado una matamanio ya kubaki na simu yangu. Bado una tamaa. Mimi nilitegemea kusema uko tayari kurudisha simu yangu, labda utakuwa umeacha kupenda vitu vya tamaa vya aina hiyo. Nipe simu yangu.
Baby, mimi nilikuwa tunakutania. Yale yote yalikuwa matepe.
Shut up, nipe simu yangu. Mapenzi unayajua wewe? Mapenzi unayajua wewe?
Baby, hata hivyo kumbuka tulipotoka baby.
Nisikilize, niache, niache.
Mimi nilikuwa nakutania tu. Mbona unataka mambo yawe makubwa lakini baby, eh? Mpenzi wangu, kumbuka tu tunavyotoka, tunavyoishi. Mimi kawaida tu mbona.
Kawaida ungeniambia mimi nitafute simu ya gharama kiasi hicho. Ungekuwa unajali mapenzi yetu, ungeniambia mimi niteseke. Unajua nimepambana vipi?
Nimechoka kubembeleza wewe mwanaume. Wewe unajikuta nani? Unajikuta mwanaume wa dunia kwa hichi kisimu chako ulichonipa? Ha! Yaani nashindwa hata nikufananishe na kitu gani?
Nifananishe na bomba kubwa lililojitokeza kwenye jangwa lenye ukame ambalo linasaidia watu ambao walikosa maji. Nashukuru sana. Leo ndo nimegundua rangi yako halisi na sura yako halisi iliyojitokeza. Wewe mwanamke ni shetani. Ni shetani ambaye alokosa mbuyu. Nashukuru kwa wema wako ulionifanyia na mabaya yako. Utanikumbuka kwa mema nilokufanyia. Nipe simu yangu.
Shika. Kisimu chenyewe kikopo na hapo bado sijapata muda wa kikukagua. Na mimi hapa unikome kuanzia leo. Sitaki kuona meseji yako, sitaki kuona miskoli yako. Kuanzia leo usinijue.
Nini shida anko? Mbona unawaza sana?
Acha tu mdogo wangu, naona sijisikii vizuri tangia asubuhi. Nadhani itakuwa ni homa hii. Kichwa kinanigonga sana.
Acha uongo anko, mimi nimesikia kila kitu.
Upo sahihi anko. Kama umesikia kila kitu basi hicho ndio kinachonitatiza. Wahenga wanasema kuwa uyaone sio magorofa, bali ni walimwengu na ulimwengu wake. Na kusihi anko wangu, chunga unavyoishi baadaye kwenye maisha yako, usije ukaendekeza sana wanawake, kwa sababu watakuharibia future ya maisha yako. Tafuta mwanamke mwenye kujielewa, anayejua thamani ya mapenzi na utu wako. Nakupenda sana anko wangu.
Pole sana anko, ndo ujifunze, kuna watu na viatu. Maskini.
Shukran sana anko kwa ushauri wako. Ama kweli leo ndo naamini usimdharau mtu kisa rika. Asante sana.
Ngoja kwanza, hiyo simu ndo nataka umpe yeye. Si macho matatu hiyo, unaazimu wewe.